Kwanza tu tunatamani tujue jina la MC Pilipili lilianzia wapi?
Okay, jina la MC Pilipili unajua ni jina ambalo mimi nilipewa na mashabiki.
Ehe.
Mashabiki wangu Dodoma. Mimi jina la kutaka mwenyewe au ambalo nilikuwa naona naweza kulitumia mimi mwenyewe lilikuwa linaitwa MC Manu.
Mhm.
Ambayo MC Manu ilikuwa inatokana na neno Emmanueli. Kwa sababu jina langu mimi ni Emmanuel Matias Matebe.
Jina lako lile. Ndiyo. Mhm.
Kwa hivyo kwa jina Emmanuel ndio nikaweka MC Manu. Kwa nikajiita MC Manu, MC Manu, MC Manu, MC Manu.
Mhm.
Sasa unajua zamani watu wanaochekesha walikuwa si watu wanaoaminiwa kwa shughuli kubwa kubwa.
Mm. Mhm.
Walikuwa tu ni watu ambao watatia tu kibagizo, na watu wanaochekesha walikuwa ni kama kachumbari hivi.
Mhm.
Sasa mimi nilikuwa na huo uwezo wa kuwa MC kwenye harusi au sherehe, lakini nina uwezo huo wa kuchomekea ucheshi katikati yake.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Ndiyo.
Yani unamuita mtu wa kwanza, unaingiza maharusi, unachekesha kidogo, unaita nasaha, unachekesha kidogo, unaita nini.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa huo uwezo huo ndio watu walisema, yani wewe ni kama pilipili ya shughuli.
Mm. Ndiyo.
Ni kama unatia ladha hivi.
Na pilipili inaingia sehemu zote.
Inaingia sehemu zote. Kwa hiyo mimi hiyo ilikuwa ni neno pilipili ya shughuli. Kwa hivyo nilivyoanza kuja Dar es Salaam, nilikuwa nikisema jamani, mimi ni MC Manu au pilipili ya shughuli.
Eh. Eh. Ndiyo.
Mtu sema pilipili, hebu fanya kwanza nikichekeshe wewe kweli pilipili.
MC Pilipili.
Kwa pilipili ndio likaanza sasa kushika.
Na una jina kubwa sana.
Lakini toka Dodoma mimi namshukuru Mungu sana kwa kweli.
Ah, hakika. Na.